Ni kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa wa Tanga chenye lengo la kupitia maamuzi yaliyofanywa na baraza la madiwani wa wilaya ya Handeni kuhusiana na ujenzi wa makao makuu ya halmashauri hiyo, na hapa baadhi ya wajumbe wanatoa ushauri wao.
Wanaolala na mgonjwa ndio wanaojua mihemo yake. Sasa wao wenzetu ndio wanaojua kwamba hapa kwa sababu hizi, lakini wametuainishia. Mimi nimeridhika na sababu zote zilizoainishwa pale. Naunga mkono makao makuu yajengwe Kata.
Hapa nashauri kabisa tukubali ushauri wa washauri na hiyo makao makuu ijengwe Mkata.
Tunachoangalia, tunakwenda wapi, tunataka nini, kwa ajili ya nini na kwa faida ya nani. Na washauri wenzangu, jambo hili mkuu limeisha. Mkata ndio makao makuu ya Handeni Vijijini. Tupige makofi kwa
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Mustafa Beleko amesema wao kama baraza la madiwani hawana tatizo lolote na wapo tayari kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya halmashauri yao.
Sisi ndio wenye lile baraza, sisi ndio ambao tuna zile kamati ambazo mjumbe mmoja amechangia kwamba zile kamati hazijapitiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi baraza letu halikuwa na hoja hiyo. Tulishakubaliana kwamba baraza tumezungumza, hiyo ni mwisho.
Mwenyekiti wa kikao hicho cha kamati ya ushauri ni mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela. Hapa anatoa tamko kwa watumishi na viongozi wa serikali.
Kwa hiyo yale yaliyotokea Handeni liwe fundisho kwa maeneo mengine. Lakini pili, watu wa Handeni wenyewe walishakubaliana kwamba uamuzi ni Mkata. Hata ile kula moja ambayo ilikataa na yenyewe ilishakubali kwenda Mkata. Kwa hiyo zile tofauti za vikao gani vilitangulia, vikao gani vilichelewa, sasa iwe ni fundisho, na sisi kama ngazi ya mkoa na TAMISEMI tutabidi tutoe mwongozo wa hatua na ngazi za kufata tunapofanya maamuzi katika masuala kama haya. Watu wa Handeni mkajipange kuanza kujenga makao makuu Mkata.
Kwa sasa hatua inayofuata ni kupeleka mapendekezo katika Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kulipitisha kisha kuletwa fedha za ujenzi wa makao makuu hayo.
Kwa hiyo kupitia kikao hiki cha kamati ya ushauri wa mkoa ambacho kimsingi kimebariki, kimeridhia mapendekezo yetu, kitakachofuata sasa ni uongozi wa mkoa kupeleka hizi taarifa zetu kwenye ngazi ya wizara ili wizara nayo iweze kuridhia mapendekezo yetu, na mwisho wa siku wizara ilete fedha kwa ajili ya kujenga makao makuu ya halmashauri ya Handeni.
Nikiripoti kutoka ofisi za mkuu wa mkoa wa Tanga, mimi ni Tom Machupa, Tanga Television.